Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kutoka tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebo tuko hapa na Team Zari, wameweza kuposti video hapa ya Tiffah ikimuonyesha yuko jikoni anapika vitu kama vile mambo ya chapati tunajua. Na mara nyingi sana huwa wanamsifia Zari kwa malezi ya mtoto wake kwamba Zari licha kuwa ana pesa anajitahidi sana kumlea mtoto wake katika misingi mizuri kwamba kuna kesho na kesho kutwa mimi sipo, au mwanangu umeshakuwa mtu mzima umeolewa, halafu unakuwa hujui kupika, kwa sababu kuna madada wengi sana ambao wamelelewa kama mayai. Wapo wengi sana tunao, tunaishi nao mtaani hapa na wengine pia wananisikiliza. Na unakuta hajui kupika vyakula vingi kwa sababu tu malezi ambayo alipewa nyumbani kwao. Ila wewe toka jikoni, toka. Mtoto anaenda jikoni anarudishwa, anachapwa viboko mani, unajua zile. Watoto wanakuta anasomea boarding kuanzia kindergarten mpaka anafika form 6 anaenda chuo. Anamaliza chuo anarudi kupata ajira, labda ameajiriwa, watu wamepangiwa watu kwenda kufanya kazi Tanga kutokea labda Mwanza. Hajui kazi, hajui hiki, hajui kile, unajua, hajui kupika. Hata akipata mchumba ndio ile anaanza kulalamika, jamani mwanamke wangu hajui kupika, inakuwa sio fresh. Lakini Zari ni mwanamke ambaye wanampongezaga sana wanawake wenzake kwamba unajitahidi sana katika malezi, unamfundisha mtoto kupika, unamfundisha mtoto kufanya hiki, mwanangu fanya hiki, kwa sababu ipo siku utakuwa na mji wako. Mwanamke sifa ni kwamba itakuwa ni aibu mtoto umeolewa kwa mahali nyingi, kwa pesa nyingi, alafu unakuja kurudishwa nyumbani kwa sababu hujui kupika, hujui kufua. Kwa mama inabidi uplay part kubwa sana. Mama ndo kungwi wa kwanza kabla hujapeleka kwenda kufundishwa kwa vitu vingine. Muelekeze baadhi ya mambo, fanya hiki mwanangu, fanya hiki na kile kile, ili mtu unapokuja kuwa mkubwa unajitegemea, unaishi maisha fresh, burudani bila bugu za yoyote, unajua zile. Sasa Team Zari wameweza kuposti video ya Tiffah ikimuonyesha anaandaa msosi, anatengeneza chapati. Anawazidi watu wengi sana kina Diva the Boss, naamini hapa wanafeli mbali sana. Wanafeli kwa sababu Diva anasema yeye hajui kupika, lakini Tiffah anaweza kupika mpaka chapati, vitu kama hivyo. Mambo ni mazuri sana. Hebu tuangalie kwanza video, alafu je tuone Team Zari wenyewe wanasema nini kuhusiana na Tiffah kuwa mtaalamu wa mapishi.
All right. All right.
Kama tuangalie video hapa, akaja kusema kwamba mama bora wa muda wote ni Zari the Boss Lady. Chief T making pancakes for her brothers this Sunday. Anampikia pancake kaka yake ambaye ni Nillan. Unajua mambo ni moto sana kiukweli. Kanajitahidi sana. Kapo yani jiko kashagalizoea. Miaka 6 huyo mtoto huyo, miaka 6, lakini bado unaona kabisa kana confidence, kanasimama kwenye jikoni, kanapika, kanafanya nini, sometimes kanapika nyama, manini, mazagazaga mengi. Kwa hiyo hapa kisha miaka 12, 15, Zari hatakuwa anaonekana jikoni tena, wala mdada wa kazi. Kwa hata nyie kina mama ambao pia mna pesa, mwaruhusu watoto wenu waingie jikoni, ila tu muelekeze, fanye hiki, fanye hiki, ngoja sije kaungua, hivyo muelekeze vitu vizuri. Lakini wengine sasa kazi yenu ni kuwazuia watoto, nenda tusheni, si nenda wapi wapi, nenda nini, hata kushika jiko. Mwache mdada wa kazi afanye, si ni mwacheni mtoto pia ajifundishe, ili anapokuja kukua sasa ajitegemee, anakuwa anajua vitu vingi sana, kwa sababu nishakumwonaga mama alikuwa anapika hivi, nilikuwa namuonaga mama alikuwa anapika wali hivi, nilikuwa namuona mama anapika mboga hivi, unajua. Wakaenda kusema kwamba jamani, hashtag wadangaji endeleeni tu kudanga. Wadangaji endeleeni tu kudanga na maphotoshoot yenu. Lakini Zari the Boss Lady mwanamke yeye ambaye anafunza watoto wake jinsi ya kuishi vizuri. Huyo ni Team Zari. Tunasema kwamba Tiffah analelewa vizuri sana. Tiffah analelewa vizuri sana. Atajua usafi, atajua kupika, atajua kupanga nyumba. Yaani huyu mtoto akija kukua atakuwa anajua kila kitu kizuri. Lakini wengine sasa kazi yao ni kuwa jamani, kuwafundisha watoto tabia mbaya. Wasi kwamba the now photo appears like a dam where clothes are hanged. Jamani, mambo ni moto sana. Wasi kwamba mnateseka tu bure, lakini mjue mnateseka bure. Kwani cha ajabu hapo ni nini hasa? Tiffah kupika imekuwa story kubwa, utafikiri ni kitu kafanya cha maana. Ni kawaida sana, watu tumepika tukiwa wadogo. Wasi kwamba wow, ndio maana princess wetu ananenepa.
na anakuwa soft just because ya chakula kitamu unachompikia. Ndio maana princess wetu anakuwa mzuri, anakuwa soft kwa sababu ya chakula unachompikia. Zari amekuza mtoto wake huyu. Huyu anasema kwamba princess wewe ni moto sana, wewe ni moto sana. Wasi kwamba najua tutaigwa muda sio mrefu na wale visarata wa mtaa wasiotulia nyumbani. Yani watu wanaambia Hamisa ni mtu asiyetulia nyumbani, wakati akikaa nyumbani hana pesa za kwenda vacation, akienda akitoka akienda, mwanamke atulie nyumbani na familia. Watoto wake walikuwa masomoni, alikuwa watoi, haendi nao sehemu yoyote, hana pesa. Zari yeye anaona anawapeleka watoto wake kula bata, lakini Hamisa yeye wapi na wapi, anakalia kwenda Dubai, anaacha watoto. Amewapeleka huko Kitalangile, mbuga za wanyama, tena imekuwa ni kesi. Ndo hivyo tu binadamu walivyo, binadamu wabaya, binadamu ni wabaya sana. Kuweza kumridhisha kila mtu ni kazi sana. Sometimes inabidi tu ufanye mambo yako, ufanye kitu ambacho roho yako inapenda. Wasi kwamba ndo alimfanya mdangaji wa taifa kuzaa na Diamond ili na yeye apendwe kama Zari. Ila kuna comment kule ya kwa Jema Udaku, Advocate kachambwa na Zari fans baada ya kusema Zari alitamani Pugi awe mke mwenza, alimchamba Adivo, akamchamba Pugi ni baraa. Sijui umeiona. Wasi kwamba nakupenda sana jamani, katifa ketu kazuri karembo, the only one princess, hakuna kama wewe, wewe ndo kipenzi chetu, hakuna kama wewe. Unasema kwamba jamani, mbona kama vile sielewi mimi haya mambo yamekaaje? Huyu mtoto sasa hivi ameshajua na kupika na zidi mpaka na mimi. Ni aibu kwa kweli, ni aibu kwa kweli, hii ni aibu kwa kweli. Wasema kwamba Zari the Boss Lady angefanya juu chini akafungua YouTube channel, alafu mtoto wake akawa anafanya mapishi na kuposti kule. Nadhani ilikuwa ni njia mojawapo ya kumuingizia pesa. Sasa baba anaruhusu? Nyie mashabiki mnasema hivyo, lakini je, baba anaruhusu? Baba mtu ambaye ni Mondi, baba yake Mondi, babake Tiffah anaruhusu? Mondi mwenyewe anaruhusu kumwona mwanae anaanza kujiingiza kwenye mambo ya mapishi, vitu kama vile? Acheni hizo. Unasema kwamba wi mambo ni moto, mambo ni kero, mambo ni burudani, mambo ni bulbul. Katoto kameshakuwa kanapika chapati, kanapika kila kitu. Kako vizuri sana. Hongera sana Tiffah wetu, kipenzi chetu, tunakupenda sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako sisi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe. Unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, gusa mara moja kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.